ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni katika kipindi chetu kingine, kipindi ambacho kinazungumzia amali lau mimi au wewe na mimi tutazifanya, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake atatutunukia thawabu za hija na umra, au hija peke yake au umra peke yake. Na katika kipindi kilichotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia ile aina ya kwanza ya wewe na mimi kutunukiwa thawabu ya hija na umra, nayo ni nia ya kweli yenye ikhlas, kwamba wewe unataka kwenda hija, wewe unataka kwenda hija na umra, wewe unataka kwenda umra, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yako iliyo njema, kwa nia yako iliyo mzuri, anakutunukia thawabu hizo ambazo umezinuilia. Kisha tukaingia katika kipengele aina ya pili ya kutunukiwa hija na umra, nayo ni almuhafadha ala salati alfajr, kuweza kuhifadhi salatu alfajr pamoja na jamaa. Kisha baada ya hapo ukawa ni wenye kutulia, unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza. Baada ya salatu alfajr ni wakati wa karaha, kuchukiza kuswali, isipokuwa uwe umechelewa kuswali salatu alfajr, hapo hakuna swala nyingine ya sunna mpaka jua linapochomoza, kisha lipande juu kiasi cha mshale, kiasi cha mkuki. Linapopanda juu kiasi hiko, sasa hapo ndipo una uwezo wa kuanza kuswali. Sasa ukakaa pale uliposwali, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza. Baada ya kujua kuchomoza, likapita kiasi cha kuinuka, kiasi cha mshale, ambapo maulama wetu wengine wamesema hiyo ni kama dakika 10 baada ya jua kuchomoza, wengine wakasema ni dakika 15, wengine wakasema ni dakika 20. Chukua khairul umur awsatuha, bora ya mambo ni yale yaliyo katikati, dakika 15. Kwa hivyo ongeza dakika 15. Baada ya dakika 15 ya kumdhukuru, kuanzia uswali kwa jamaa, ukakaa unamdhukuru Allah mpaka jua lichomoze, ongeza na dakika 15, swali rakaa mbili. Ndipo pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ujira wake, thawabu zake yule aliyofanya hivyo ni haj na umra. Kisha akakariri kamili kamili kamili, akakariri mara tatu kamili, yani kusisitiza kwamba thawabu zake hazitapunguzwa, ni kama yule ambaye physically kimwili amekwenda kule. Lakini kama kusema hizi ni tulivyosema, hizi ni thawabu. Unapofanya amali hii unapata thawabu, si kwamba umekwenda, unapata thawabu za hija na umra, lakini unapopata pesa za kuweza kukuwezesha wewe, unatakiwa uende kimwili. Kule kwenda kimwili ndiyo faradhi. Na tukasema biidhnillahi taala tutaitolea takhriji hii hadithi kama tulivyosema mwanzo kwamba hii ni hadithi ambayo imenukuliwa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi katika jamii yake, na ni hadithi 586. Sasa wanavyoni tofauti wameipatia daraja tofauti hii hadithi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema hii ni hadithun hasan katika jamii ya Tirmidhi. Al-Mundhiri pia hadithi hii.
Ameiweka katika at-Targhibu wa Tarhibu yake, na akasema ya kwamba isnaduhu sahihun au hasan. Katika kitabu chake akasema isnadi ya hadithi hii ni sahihi au ni hasan. Kisha katika Al-Mundhiri sahahu Al-Albani katika Sahih al-Jami, katika Sahih al-Jami, katika Jami ya Tirmidhi Sheikh Albani amesema ni hasan. Katika Sahih al-Jami yake akasema kwamba hii ni hadithi ameisahihisha ni sahihi, lakini qad dha'afahu al-Mubarakfuri. Hadithi hii imedhoofishwa na Sheikh Mubarakfuri, yule ambaye ameitilia sherehe kitabu cha Jami at-Tirmidhi katika Tuhfatul Ahwadhi. Lakini vile vile mbali na kwamba imedhoofishwa na shekhe mmoja, lakini Ibn Uthaymeen, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema hasanahu, ameihasanisha kwamba hii ni hadithi ambayo ni hasan. Lakini hata tukichukulia kwamba kauli labda yenye nguvu zaidi, taban si kauli yenye nguvu zaidi, lakini tukichukulia kwamba kauli ya Mubarakfuri ina nguvu zaidi kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini kuna hadithi mfano wake akhrajahu al-Haythami fi Majma' az-Zawaid wa Tabarani. Al-Haythami amepokea katika Majma' az-Zawaid na At-Tabarani amepokea katika Majma' az-Zawaid kutoka kwa Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani akasema hadithi hii ni hasan, hadithi hii ni hasan. Mbali na hadithi ya Anas bin Malik, vile vile At-Tabarani hadithi nyingine ambayo inafanana na hiyo ni ile ambayo imepokewa na Imam At-Tabarani kutoka kwa Abi Umama wa Utba bin Abd radhiyallahu anhu, Abi Umama na Utba bin Abd radhiyallahu anhuma, man salla salata as-subhi fi jama'atin, yeyote ambaye atasali swala ya alfajiri, swala ya asubuhi kwa jamaa, thumma thabata yasbaha lillahi subhata dhuha, kisha akathibitika, yani akajithibitisha, akakaa tuli huku anamtakasa Allah na kumtakasa Allah, yani kuleta adhkari yani, kisha subhata adhuha, kisha akawa ni mwenye kuswali swala ya duha. Kana lahu ka ajri haj, yeye atapata ujira au thawabu za hija, wa mu'tamir na umra, taman lahu hijjatuhu wa umratuhu. Sema imekamilika hija yake na umra yake, imekamilika hija yake na umra yake. Na hii Al-Mundhiri katika kitabu cha Al-Mundhiri vile vile hadithi hii nyingine ya Abi Umama na Utba bin Abd radhiyallahu anhuma ipo, na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akasema sahihun li ghairihi, sahihun li ghairihi, yani ni sahihi kwa hadithi nyinginezo ambazo zinatilia nguvu mpaka ikafika daraja hiyo. At-Tabarani vile vile katika Al-Awsat bisanadin hasan kutoka kwa Abi Ibn Umar. Kwa hivyo sasa tunakuta ya kwamba hadithi yenye maana hii imepokewa na Anas bin Malik, ikapokewa na Abi Umama, ikapokewa na Utba bin Abd, ikapokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhum ajma'ina. Na hapa katika Al-Awsat bisanadin hasan, kwa isnadi iliyo nzuri kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha salla alfajra, anaposwali alfajiri, lam yakum min majlisihi, hawi ni mwenye kusimama au kuondoka katika kikao chake. Yani ameswali hapa, anafanya adhkari zake pale pale. Bali na kwamba hadithi nyingine zina ni dalili ya kwamba hii ni bora, lakini pia unaweza kuhama katika sehemu ile ile ambayo mleswalia, kwa sababu pengine huwezi kukaa sehemu moja mpaka ujiegemeze. Kwa hivyo ukaenda katika ukuta au ukaenda katika nguzo ili ukakaa pale ndiyo uweze kumakinika. Au huwezi kukaa kwa muda mrefu, inabidi ulete kiti ukae kwenye kiti, lakini katika ile eneo ambalo mumeswali salatul fajr. Hadithi nyingine zinatuonyesha hivyo, hata tumakinahu salatu, mpaka amakinike kuswali. Waqala man salla subha, kisha akasema mwenye kuswali. Sasa hii ni Ibn Umar anatueleza alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kisha Bwana Mtume Muhammad sallam, mbali na Ibn Umar radhiallahu anhuma kuelezea hayo, na yeye akaongezea kauli yake kwa kusema yeyote ambaye ataswali swala ya asubuhi, thumma jalasa fi majlisihi, kisha akakaa katika pale aliposwali kikao chake, hata tumakinahu salatu, mpaka atakapomakinika kuswali, kanat bimanzilati umratin wa hajjatin mutaqabbalataini, atakuwa katika daraja ya kwamba amefanya umra na amefanya hija zilizotakabaliwa, zilizokubaliwa na nani? Na Allah jalla jalaluhu. Hii ni hadithi At-Tabarani anasema bisanadin hasan, na vile vile mwenye At-Targhib anasema, na Muhammad Nasiruddin Albani anatuambia isnadu hasan au sahihun li ghairi, isnadi yake ni nzuri au ni sahihi kwa hadithi nyinginezo. Liyasal kullu wahidin minna nafsahu, kila mmoja wetu, kila anayenisikiliza pamoja na mimi mwenyewe ninayezungumza, kila mmoja tujiulize nafsi zetu, kaifa haluna ma salatu alfajr, hali zetu pamoja na swala ya alfajiri ni ipi? Hali zetu. La nasalu an salatu al-layl, hatuulizi swala ya usiku, lakin salatu al-faridha, lakini tunachouliza ni swala ya faradhi. Kaifa haluna maaha, hali yetu pamoja na hiyo swala ni ipi? Hadha al-Hasan bin Salih, Al-Hasan bin Salih, huyu hapa Al-Hasan bin Salih ambaye ni tabi tabiina, kwa sababu alizaliwa mwaka 100 baada ya hijra. Mwaka 100 alikutana na matabiina wale ambao walipata mafundisho kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana rajulan zahidan, huyu bwana alikuwa ni bwana mwenye kuupa nyongo ulimwengu. Wa kanat indahu jaria, na alikuwa kijakazi, yani jaria ni mtumwa wa kike. Fabaaha liqaumin, akamuuza yeye kwa watu. Falamma kana jawfu al-layli, ilipofika usiku ule, yani usiku, qamat al-jariya faqalat, huyu kijakazi alisimama na kusema, ya ahla dar as-salata as-sala, asema enyi watu wa nyumba, swala swala. Faqalu asbahna atala al-fajr, je kumepambazuka? Je alfajiri imeingia? Faqalat wama tusalluna illa al-fariidha, huyu kijakazi akamwambia nyinyi hamswali isipokuwa faradhi. Qalu na'am, wakasema ndio. Farajaat ila al-Hasan, huyu kijakazi akarudi kwa al-Hasan rahmatullahi alayhi, tabki, anadondoka, analia. Watakulu ruddani, akasema nirudishe kwako. Laqad bi'tani liunasin, umeniuza mimi kwa watu, la yusalluna illa al-fariidha, hawaswali isipokuwa faradhi. Fa aina almuslim almuhib almuhibbu almushtaq lilhajj, yuko wapi yule muislamu almuhib, mwenye kupenda, almushtaq, mwenye hamu na shauku ya haji. Hadha huwa tariq, hii ndiyo njia ila thawabi alhaji, kuelekea katika thawabu za hija. Fahafidh alayhi, hifadhi njia hiyo sana, ili uweze kutunukiwa thawabu za hija na umra biidhnillahi taala. Mpaka katika kipindi chetu kingine ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.